MamboMseto na mzazi Willy M Tuva, Selly Kadot Amutabi na DJ Flash pamoja twende mseto.
Nakaa karibu sana na Nadia, kuna
Tutabia twake utu.
sasa
Si ati nakaa we tulete hii. Oh, ya hii hapa.
njoo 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 hapa. Shika hii, shika hii.
Si ati nakaa karibu sana.
Eh.
Nadia huwa ananikunywa sana. Ananikunywa.
Unamaanisha nini kusema nakunywa?
Si kama Kandoti.
Ah.
Kanadia ni kasuli.
Wewe na Kadoti huwa mna eh?
Kanadia ni kasuli.
Umeniruka leo.
Kitu gani kizuri kwa Nadia?
Sura yake ni mzuri, amechongwa vizuri, amepigwa msasa.
Mhm. Aha.
Ako yani ako fine.
Tumesema mimi ni V8 surely. Tena kunaendaje? As in V8.
Nadia, hebu simama kidogo nione. Nadia ako sawa pia. Nikavieti kiasi, eh? Nikaplado. Nikaplado.
Mwala, nakupa nafasi ya kumuuliza chochote ambacho unataka kujua Nadia.
Eh?
Anything you want to know from Nadia.
Nadia, are you married?
No, I'm not married.
You are vacant.
Yeah.
Okay.
Kingine? Kwa nini?
Hata mimi niko I'm vacant. Yeah, well, you are expecting something.
Yeah.
Unatarajia nani? Nani unatarajia kama wewe uko vacant?
Kama niko vacant.
Yes.
Mimi sasa hii nyumba tenant bado.
Aki una sauti mzuri. Una sauti mzuri kama ya chihuahua. Eh, ati?
Eh? Chiwawa msanii ama chiwawa dogi?
Asante.
Yani sauti mzuri ya kitu kizuri.
Okay.
Kama jua.
Okay.
Nini na wewe? Tuma hata wewe sometimes na wewe pia umepagawa nini?
Nimepanic.
Oh, umepanic. Usipanic.
Relax.
Nadia, maliza na hawa alafu unione kando eh.
Sawa, nitakuona kando.
Yes, I'm always vacant.
Mwala, Mwala,
Aya.
Yes, yeah.
Mwala, kwa mfano akitaka akikubali labda sita kwa sita ama ije iwe, akitaka kuwa mke wa kwako wa pili ameshapita.
Eh, amepita. Ah, hiyo interview yako sawa.
Yaani siamini yani.
Ah, we
But ni sawa.
Na wewe na Kadoti, kwa nini mnaitana sweetheart sana?
tulikuwa hivyo kwa sababu tulipendana.
Lakini mama Nadia umemsahau.
Lakini sikuwa nimeona Nadia. Unajua hiyo ndio shida. Tunasemaga wanawake bado ni wasuli hawajazaliwa.
Ehe.
Wale wasuli.
Eh.
Sasa unaona vile nimeishi na Kandoti kengine kakakuya kanaitwa Nadia. Sasa Nadia naye kakikuja kengine kushinda yeye, hapo sasa ndio tunasema umechekechwa.
Kanadia. Mambo kuisha. Asante taaluma ya kile ambacho tunakifanya, kwa hivyo thumbs up to that mazee. Sijui kama bado una ndoto ya kuendeleza hiyo dream yako. Unajua usomea media.
No, nilifanya finance, ni vile nilifanya nini radio nikiwa Maseno.
Usomea finance. Ah, ulisomea masuala ya finance.
Yeah. Yeah.
Alafu
Nikafanya radio. Nilikuwa napenda sana kuongea. Naweza ongea
so it was
Is this
hapa siku nzima.
just ilikuwa ni kitu kiko ndani yako.
Yeah, tangu hata nikiwa secondary school nilikuwa mimi ni mtu ambaye napenda na host on every Friday parade. Nasoma news, naambia wanafunzi wenzangu about what is happening in the country.
Eh. Oh, nice.
And there never used to be a Swahili news whatever kwa shule yetu.
Ah.
Kwa hivyo plus I was in Nairobi, I was schooling in Nairobi. Kwa hivyo watu wana Kiingereza kingi. So I used to be the one who's
Ah.
inatu affect.
spicing it up. Yes.
Ah.
Inatuchoka.
Inatuchoka.
Uko vizuri sana katika lugha ya Kiswahili. Sasa ni uandishi wako, uimbaji wako, Uswahili wako ni tofauti. Kuna one of my friends from Tanzania actually aliniuliza huyu ni wa pwani, ameishi pwani ama kitu gani ambacho kilipelekea kuwa na
Yeah.
Kiswahili chako.
Oh, niliishi pwani kitambo, like when I was growing up, kwa sababu my dad alifanya kazi ya media huko kitambo sana.
Babako alikuwa
So yeah, baba amefanya KBC kitambo, kitambo sana.
alikuwa mtangazaji?
No, alikuwa ni mtu wa kama producer.
Production.
Producer.
It's okay, producer. It's fine, Nadia.
Alikuwa ni producer eh?
It's fine.
Alikuwa ni producer mpaka up to date
It's fine.
Ah.
pia, though ako almost kuretire in 2 years time.
Wow.
Anafanya, okay, wacha nisitaje, lakini anafanya up to date mambo ya media but behind the scenes.
Eh.
So yeah, so I was really passionate kwa sababu alikuwa anaweka nyimbo nyingi sana za taarab. Yani I really grew up with that ka influence.
Ah.
Sasa ndo tukahama tukakuja Nairobi vile alipata job pia huku KBC ya huko.
Ah, ah.
Alafu yeah, tukajenga Mwihoko na nimejua Mwihoko sana.
Hii yako hii.
Yes. Yeah.
Eh, alafu mazee ni jeshi, right?
Yeah, mamangu ni jeshi.
Eh, yani kulelewa na mazajeshi.
Tangu utotoni.
How is it?
Yeah.
How is it like?
Tough. Ndo maana yake mimi like I'm still me kwa sababu kuna ile discipline my mom aliinstill, vitu kama kufua, mi sipendi kufua though, but tukiishi huko tulikuwa lazima yani ufue nguo, upike.
Eh? Ah.
Tulijua kupika at a very young age.
Ehe.
Ah.
Hivyo vitu vyote vya nyumba najua, nyumba kusafisha, kuosha, yani
Ah.
Ushasikia? Wife material ndio huyo hapa nakwambia.
so yeah, so with my mom you had to kubeba maji na wheelbarrow tukiwa kwa Mwihoko,
Sasa
Oh.
hii mioko hii.
unabeba na wheelbarrow kuja kuweka kwa ile tin.
Akaiuza.
Wewe mamangu. No, it's because imenijenga sana. That's my hometown.
The beautiful thing by the way, ni vizuri the fact that anazungumzia. Maanake watu wengi watajitenga wakose kuzungumzia walikotoka for sijui embarrassment or
Yeah.
Mwihoko.
something. So that is beautiful.
Yeah. Asante.
Mwihoko.
Yeah.
Eh. Babako shai kupatia punishment yani kama kuchapa hivi?
That was my mom was the deputy. Unajua siku zote deputy ndo mbaya. Si ati ni mbaya, but yeye ndo anatuweka.
Huwa anatafuta madaraka.
Mimi nimeshaipigwa na mamangu kwa sababu ya kupoteza pesa, ametutuma dukani. That is one thing I'll never forget.
Eh.
My mom was very, yani kwetu sisi wote naweza sema tumesoma kwa sababu tu ya mamangu ile you can't wake up ati useme ati hutaki kwenda shule.
Yeah, mother.
Sisi wote tulipenda vitabu kwa sababu ya
I see.
Soja.
mama.
Sasa hivi vile mambo yanaenda, unakuta sana wazazi wanaambiwa kuwa karibu na watoto wako, wafundishe hasa kuhusiana na mambo ya sex education, mambo na mahusiano.
Yeah.
Wazazi wako, did they ever advise you? Babako ashai kuadvise kuhusu mambo ya maboys?
It was the weirdest conversation.
Tell me how it was.
Nikienda campus, I've even told everyone around me. Time nikienda campus, my dad, eh?
Eh.
Kwa sorry to say, kwa familia yetu wasichana wengi wamepata mimba waka drop out of school and stuff. Like some of my cousins, some of the people I know around me. Kwa hivyo babangu alikuwa ameona nimepita, nilipita vizuri in high school, pata B+. Kwa hivyo government kwa kama self like sponsored, co-sponsored na government. So nikaenda Maseno University. So my dad was really proud of me kwa sababu nimefika hizo level, bado sijabeba mimba. So yeah, the night before I went to Maseno, hiyo usiku tukipaka, akanikalisha chini akaniambia, like unajua African parents hakuambii kama siku hizi, you know my daughter.
Akaweka wazi.
Baba ameketi huko kwa kona na mimi niko huko. So unajua unaenda Maseno na kuna wanaume. Na kuna wanaume. Nikamwambia ujichunge sana. Sitaki aibu. That is what he said.
Uh-huh.
And I think hicho ni kitu ambacho I carried with me like through my 4 years mpaka nika graduate.
Till today.
Hata nilipokuwa msanii, like nikiwa nilipo break into the game, I was still in campus. So some of the things nimezibeba na mimi, like my dad is always the believer that kwanza achieve vitu vyako, the rest will come later on. So I've carried that with me.
Mabinti jamani.
Yeah.
Sema baadaye ulipatana na wanaume mafisi international. International mafisi.
Wakiongozwa na
Wakiongozwa na nani?
sijui. Sijui. Mbona umepanic lakini? Mbona umepanic lakini?
Ah, si nilikuwa sija panic. Sasa Mafisi International wakaja wakakurubuni wakakuingiza kwenye 6 kwa 6. Hebu niambie wakati ambapo ulijihisi yani umekuwa fooled na mwanamume.
Time ambayo nishaikuwa fooled na mwanaume.
Sema tu.
Twende kazi.
Sema tu.
Hapo ndo sex ambayo mshaanza sasa.
Sema, sema sasa.
Watu wako ready sana blogs.
Sema.
Anyway, mimi nishawaipenda mtu na ikakuwa tuko wengi wengi kwenye relationship. Na sijui. Kwa hivyo that is the time I think ndo maana yake nikaacha kudate for a while kwa sababu I feel like I need to not heal but heal. Yeah, kwa hivyo tulikuwa wengi.
Mimi na udaku.
Yeah.
Uligundua vipi mko wengi? Ilikuwa simu Nadia, uliingia kwa simu yenyewe ama? Tell us. Just say.
Ile hapa itakuwa ni noma.
Ah, sema tu.
Ni watu watajua.
Sema.
Ilishapita. Sema.
Sema.
Nilikuwa nimemsindikisha like kama kwake or something. Sitawahi sahau that day I cried like crazy. That's the first time nishai like kumfumania mtu. Alafu kumbe kulikuwa na dem around, hakuwa anataka tuende tumfikishe kwa nyumba because me I've always had drivers all through. I've always had drivers.
Sasa hiyo ni msanii?
So tuko na driver, no si msanii. Ni mtu tu wa kawaida. So oh, mimi ni msanii eh.
Wewe sasa hiyo ni msanii, wewe ni
So tunamsindikiza, kukakuwa na dem around. It was just so weird that akaambia driver just drive off. Tukaacha udem hapo. Kwa sababu dem alikuwa na like wewe, like she's like looking at wewe ni nani.
Anamsize.
Like hakuni size, hakukuwa na madharau ama ile ati commotion or something, but ananiangalia tu wewe ni nani. Alafu pia mimi nimeshtuka, like I never knew tuko wengi. So I was nakumbuka nilikuwa naenda show. I was very Nakumbuka hata promoter, one of the promoters anasema, "Uko okay?" Because my mind nilikuwa nimeshtuka, sijawahi, and I was really, really in love.
I see.
So that was the last time I ever dated. Na it will take Jesus, angels for me to date again.
Hey, jamani.
Yeah, I'm not ready. I'm just not ready.
Yaani Nadia, yaani unajua Nadia kuna mtu anakupenda sana sasa hivi anakusikia.
Yeah.
Yaani anaona yuko na vigezo wote, yuko tayari kuacha wanawake wote ili asettle na wewe.
That's for you.
Na bado.
No, I feel like I'm just not ready. Like, nimeshakuwa hurt. The main reason kwa sababu when you're healing, unaweza kuwa ume move on lakini huja heal. So mi nime move on
Kweli.
Sasa
lakini bado sija heal.
Hauja heal.
ngoma yako ya Wangu. Ngoma yako ya Wangu inazungumza kuhusiana na klande. Kuna klande ni side
Yeah.
Mpango wa kando.
chick, mpango wa kando.
Yeah. Yeah.
Ushai kuwa mpango wa kando labda kwa mtu ambaye nani ama
Either knowingly or unknowingly. Because sometimes you're there and you don't know.
Sijawahi kuwa mpango wa kando. Maybe kama sijui, but I've never been a klande. Yeah.
Aha, so song haitokani na
Wewe, experience yako.
No, no, haitokani. Unajua ilikuwa the reason kwa nini niliandika Wangu, kwa sababu kuna pia ile age difference between mimi na Sanaipei. So it needed to be a song that makes sense. Niliandika nyimbo yote, ningetaka ningejiweka kwa main wife, lakini ingekuwa weird sana kukuwa main wife and stuff.
Ah.
Yeah.
Kwenye video huyo mwanamume haonekani akiwa na wewe. Yaani anaonekana tu akiwa na was it by choice? Mliamua kwamba nisionekane kwa sababu inaonekana ndio unasema ni wangu, but hakuna scene inaonyesha mkiwa pamoja.
Ipo, yeah, there are scenes ambazo zinaonyeshana tupo pamoja, mbili kwanza.
Ipo? Mbili. How come imenipita hiyo na nimekuwa nimeshinda
Hukutaka kuona Tuva. Hukutaka kuona.
ilinikera, by the way ilikuwa inanikera.
Imekupita hiyo.
Unakumbuka nilikuuliza? Sasa how?
No, ipo, ni mbili kwanza, tukiwa kwa nyumba pamoja na nyingine tukiwa kwenye fence naye.
Yeah. Okay.
Yeah.
Huu wimbo nani umeplay role kubwa sana katika uandishi naamini.
Yeah.
What other role did apart from kuimba pekee, kwa sababu nilisikia sana pia akisema kwamba yani alishangaa, watu wengi walishangaa kusikia kwamba yani huku hakuhusika.
Yeah.
How was it?
Nilimuapproach Sanaipei like how many months? 6 months ago. Na akanipa namba yake, nikamwambia, because she's someone I always looked up to kwa sababu ni mtu ambaye anajua kuandika mziki and stuff.
Sana.
Yeah, 'cause so nikaona I need that song. Unajua nyimbo si about hype peke yake.
Yeah.
Unafaa uandike nyimbo watu hawatawahi kukusahau. So that was the main agenda I had with Sanaipei, kwa sababu si msanii wa hype, ni msanii ambaye ni naturally talented.
Yeah.
So I really needed that kind of a collaboration. So nikam approach kwenye DM, nikamwambia, me I really look up to you. Yani najiona mimi kwako in terms of music and songwriting. So akanipa namba, akaniambia sawa, tunaweza fanya something. Nakwambia mimi ni mtu ambaye I take my time. Nilikaa, nikakaa, nikakaa, nikawaza.
Ukawaza.
Like I was always thinking which song is going to best suit like both of us.
Aha.
So ndo siku moja tu nakumbuka I was just in the house, nikaanza tu kufikiria, then yeah, nikaandika.
Oh, I see.